Kwanza niwashukuru kwanza kwa kujitokeza kwa wingi. Tulipokuwa tumesema kwamba tunakwenda kujenga maskani Maziwa Ng'ombe katika eneo hili la Jilinde ambayo inaongozwa na ndugu yetu Bwana Hatibu Mjanawe Arafa, wengi walisema maneno mengi. Walisema kwamba Maziwa Ng'ombe maskani hii haitopokelewa. Nataka niwaambieni ukweli, mwakilishi wa jimbo la Micheweni ni mimi, na nataka nikwambie mimi natokea Mbokoni, makazi Kitonga, na nataka nikwambieni kama ni eneo ambalo hizo nguvu nyingine za ziada sisi ndiyo familia yetu tunazishughulikia. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba wapo watu ambao walisema kwamba maskani hiyo haitamalizika, lakini leo tunasema kwamba tunajiandaa katika kuikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi na tayari imekamilika. Tukio tunalolisubiri kwa hamu ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuja kuizindua maskani hii, na lengo leo hatujazindua maskani, tuna testi mitambo tu. Hii ni operesheni, naomba tuelewane. Hii ni operesheni, ni operesheni imarisha kijani, ondosha zambarau ndani ya Maziwa Ng'ombe. Hatua kwa hatua tunaelekea 25. Nataka niwaambie ni wazee wangu, mimi nilipoingia kwenye jimbo, mimi na wenzangu waheshimiwa madiwani na viongozi wengine, kulikuwa na mambo mengi sana mlikuwa mkialilia watu wa Maziwa Ng'ombe. Leo tutazungumzia Maziwa Ng'ombe tu, tena hatuzungumzii Maziwa Ng'ombe yote, tunazungumzia maskani ya Maziwa Ng'ombe. Ni eneo dogo tu ndio tunazungumzia. Naomba waelewe hivyo. Wengine wananiuliza hapa, huu ni mkutano wa jimbo? Nawaambia si mkutano wa jimbo, ni wana Maziwa Ng'ombe peke yao. Uongo kweli? Naomba mnyoshe mikono kama kweli. Maziwa Ng'ombe, kila leo Maziwa Ng'ombe nyoshe mkono. Maziwa Ng'ombe oye! Maziwa Ng'ombe oye! Sasa naomba ndugu zangu subirini kidogo msikie vizuri. Kwa hiyo mlikuwa tunasikitika kuhusu barabara, tulisikitika kuhusu maji, tulisikitika kwamba watoto wetu hawana nafasi za kusoma, tulisikitika kuhusu barabara na mambo mengine mpaka mambo ya mwani. Sasa leo nataka niwaambieni ambayo yamefanyika ndani ya kipindi kifupi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Maziwa Ng'ombe tulikuwa tunapata shida, tukienda hospitali tunaanzia tunamalizia tunaelekea mkoani. Micheweni ilikuwa operation hazifanyiki. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, rais wetu mpendwa alituahidi pale hospitali ya Micheweni, naomba mniambie kama haipo yoyote, mimi nafumba macho aseme hakuna hospitali Micheweni ambayo inafanya kazi za operation na hospitali za kibingwa na matibabu ya kibingwa. Kama yupo anyoshe mkono. Dr. Mwinyi oye! Goli la kwanza hilo, moja limeingia. La pili, kuna mmoja juzi nasikia wapumbavu wapumbavu wanasema kwamba eti alaniwe SHAMATA. Mimi hakuna wa kunilani tena hapa, hakuna wa kunilani tena. Mimi madhali watu wa Maziwa Ng'ombe wameridhika, na nitajitahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, sitokuwa nafi kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Micheweni, lakini na wananchi wa Maziwa Ng'ombe. Kazi mlionituma, ukiona maendeleo yamekwenda yanakuja kwa kasi, tambueni nimechagua mtu alio imara zaidi. Walikuweko wawakilishi wenu miaka tokea 95 mimi sijaingia. Walikwenda hawa mkasema kafu kafu kafu, tukamalizia tumekufa, hamna kitu. Leo sisi tumeingia, angalieni barabara. Niliwaahidi nikiwa jukwaani kwamba Mwenyezi Mungu akipenda tutamfahamisha Dr. Mwinyi na atatuelewa. Barabara mpaka sokoni, wengine wanasema hapa tusubiri tusiendelee, barabara mpaka sokoni. Leo Mwenyezi Mungu akijalia, hatuombi maradhi, lakini kitokezea tumepata mwenzetu kapata ugonjwa, atakwenda kwa utaratibu mzuri, atafika hospitali. Kila mmoja wetu Binadamu maradhi tumeumbiwa. Kwa hiyo tutafika hospitali tukipokelewa kwa amani kabisa, na Dr. Mwinyi katuletea madaktari na wanalipwa mshahara. Na kama kuna daktari ambaye anapingana na CCM, huyo si daktari, ni mnafiki. Mshahara wa CCM, jengo la CCM na kila kitu na masomo yamedhaminiwa kwa usimamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? Tunataka kufahamishana, sisi hatuzungumzi siasa hapa, tunazungumzia maendeleo. Leo watu wa Maziwa Ng'ombe tulikuwa tunazunguka tunasikitika. Sisi tunatoka soma tukisoma Kiuyu tunajua tabu tulioipata. Leo hospitali na skuli zimejengwa na zimejengwa tumetekeleza mpaka maeneo yamebakia, pana gorofa pale, lakini tukiachana gorofa na kumbeni habari nyingine mpya iliyotaka kuwepo ndani ya jimbo la Micheweni. Shule zote za jimbo la Micheweni zinaenda kukarabatiwa upya na Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Na naomba nizitaje, ikifika uchaguzi hazijatekelezwa msinipe kura mimi. Naendelea kusema hayo. Shule ya Shumba mjini, Dr. Mwinyi anaenda kuikarabati kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muda si mrefu. Shule ya Kiuyu Mbuyuni inaenda kukarabatiwa upya, Mwenyezi Mungu akipenda, muda si mrefu. Chuo cha Kiislamu Micheweni, kwa maana hicho chuo cha Kiislamu kile Kiuyu, tunajenga dahalia, watoto wa kike watapata makazi mazuri ya kujisomea na kujifunzia. Lakini kama haitoshi, shule ya Maziwa Ng'ombe ya msingi, simesema gorofa, tunaweka marekebisho, tutaziona muonekano mwingine mpya ule. Sizungumzii gorofa. CCM oye! Nipeni raha jamani, nipeni raha, nipeni raha, nipeni raha. CCM oye! Tulia hapo, goli la pili hilo. Kwa hiyo shule ya Maziwa Ng'ombe, sizungumzii gorofa, tunaenda kuikarabati upya. Watoto wetu watasoma vizuri, na wale wanaokuja kuita watu kwenda waje kufanya mkutano, tuwaekee mazingira mengine pahali pazuri pa kufanya mkutano mwingine, waje wasutwe na watakachokuja kukishuhudia. Bado hatujamaliza Micheweni sasa, Micheweni pale zile shule zilizopo pale uwanjani pa mpira zile, tunakwenda kuweka kitu chengine kipya, Mwenyezi Mungu akipenda, muda si mrefu. Tukimaliza pale pale tunatandika kiwanja cha kisasa cha mpira wa miguu na mpira wa netball. Inaenda kutekelezwa hayo kabla 25 tukijaliwa. Na suala la maji sitaki kuzungumzia, nyewe wenyewe ndo mnaona. Niwaulize, kwa wakati huo tuliweka kampeni, Dr. Mwinyi ni wapi aliahidi kuja kuwagaia mchele majumbani? Hapana, alizungumza ya maendeleo kwa ujumla. Kazungumza swala la mwani, na nataka nikuhakikishieni mwani, Mwenyezi Mungu akipenda, tunaenda kupata ufumbuzi. Na Mwenyezi Mungu akipenda, leo samaki wenzetu hapa akitoka tu wateja washafika. Ni maendeleo na matokeo ya barabara. Sisi tulipokuwa tunakuja hapa, wengine hatukupita huku, sisi tumepita huku na gari leo zimefika huku. Sasa leo, ndugu viongozi, naomba sana kwamba ndugu zangu wa Maziwa Ng'ombe, vyako vyako na wenzio vikikupata ni vyako. Niwaombe akina mama, ukitokea machafuko tutakopata tabu ni sisi na watoto wetu. Wale jamaa wakipata shida wanakimbilia kipini, wanaweza kujisevu. Niwaombe mimi kama kiongozi wenu, naomba mkichokozwa msichokozeke.